Ambalo tutalisubiri kuliona kwa uwazi baada ya yeye kukamilisha uteuzi wake. Lakini kabla ya kufunga kipindi, tuangazie hili la mabadiliko ambayo yamefanyika katika idara ya polisi. Inakushangaza kwamba mkurugenzi mkuu wa kitengo ambacho kinashughulikia upelelezi wa jinai Ndegwa Muhoro ni mmoja wa wale ambao wameondolewa.
Kwa bahati mbaya Zubeda, kama una nimekupoteza kwa bahati mbaya,
Naam, samahani, nadhani sasa unanisikia. Manyora, unanipata? Naam, ni kama Manyora hanipati. Mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza wewe binafsi maoni yako ni yepi? Nilitaka achangie sana kuhusu haya mabadiliko ambayo yamefanyika katika idara ya polisi, lakini wacha tuone wewe unasemaje. Amos Baya akiwa Kaloleni anasema mimi hapo rais anacheza siasa, ametaja mawaziri kidogo, sasa anangoja kusikia reaction kutoka kwa wananchi. Mwingine anasema ni kwa nini Rais Uhuru Kenyatta kumpa Kinuthia Mbugua kusimamia Ikulu, alizingatia nini hapo? Mwingine anasema Henry Rotich akopoa na Tobiko pia yuko sawa. Mwingine anasema Jubilee hawana umoja, sababu ni kwamba wanachagua tu mrengo wake pekee, kwa hivyo yeye hatumikii Kenya. Kenya yote, rais wetu anaegemea tu upande wake pekee. Mwingine anasema Duncan anasema anaunga mkono Rotich. President ametuonyesha tu ukabila na mapendeleo. Huyu ni Olambla David akiwa Kisumu. Mwingine anasema huyu bwana haeleweki, mbona msimuondoe hapo? Mawaziri hao ni Jubilee siasa tu. Mwingine anasema Jubilee hawana umoja. Naam, ni hiyo nimeisoma awali. Mwingine anasema hapo sawa, lakini kwa Amina Mohamed na Wamalwa hapo umetulia dukuduku. Unasema ni David Mwangi ukiwa Eldoret. Manyora, nadhani sasa unanipata.
nakupata vizuri sasa.
Naam, tumalizie kwa kuangazia haya
Tena umepotea.
tumalizie kwa kuangazia haya mabadiliko katika idara ya polisi. Je, yamekushangaza kuona mfano Ndegwa Muhoro ambaye alikuwa mkurugenzi wa upelelezi akiondolewa katika nafasi hiyo?
Kinacho sio kunishangaza, jambo ambalo sipendezwi nalo ni kwamba bunge na nikidhani ni Jubilee kule kwamba walibadilisha sheria ikawa kidogo ni kinyume cha sheria, nikidhani kinyume cha katiba, kumpa rais uwezo wa kufanya mabadiliko katika polisi. Hilo ndio mimi sipendani nalo, sipendezwi, lakini mabadiliko ni kawaida. Ikiwa wenye kubadilisha wana uwezo wa kikatiba kufanya hivyo na kisheria, mabadiliko katika idara zozote ni sawa. Na alivyosema rais, ni vizuri kwamba angependa kujaribu kuzingatia utendakazi, kuboresha utendakazi katika kikosi cha polisi. Na Wakenya wengi watakubaliana na rais kwamba iwapo anafanya haya ili mambo ya usalama, mambo ya upelelezi katika ile Director of Criminal Investigation alikoondolewa Muhoro, kama hilo litafanya mambo yaende vizuri zaidi, usalama uimarike, Wakenya watamuunga rais mkono.
Naam, na tutangoja kuona majina zaidi ambayo yatatolewa na Rais Uhuru Kenyatta katika wiki mbili zijazo. Amesema atakuwa akitangaza majina zaidi, na mmoja hapa anasema rais ametukosea sana sisi wa Turkana kumchagua Munyes, hakuna amana kwetu kwa sababu alikuwa mjumbe waziri wa leba, hakuna lile alifanya. Na unasema kwamba haujakubali na haujaridhishwa na hayo. Mwingine anasema Muhoro kuachishwa kazi ni kitu ambacho kimekuwa long overdue. Unasema wewe jina lako ni Mohamed. Mwingine anasema KTN, mimi ni Timothy Ngaira wa Kitale Veterinary. Changamoto za hapa na pale hazitakosekana tukizingatia kwamba kuna wale mawaziri wa kitambo waliotemwa nje ya baraza hilo la mawaziri. Mwingine anasema rais ametekeleza wajibu wake vema. Kuna mawaziri ambao wamefeli wa Kenya, mfano Wizara ya Kilimo. Mwingine anasema Amos Baya wa Kaloleni, mimi hapo naona rais anatucheza, anasema hizi zote ni siasa tupu. Tumekuwa naye Herman Manyora ambaye ametufafanulia mengi zaidi kuhusiana na lile baraza la mawaziri ambalo linaundwa sasa na Rais Uhuru Kenyatta. Ametaja tu majina 6, atakuwa akitoa majina mengine kulingana na ule uamuzi ambao ameutoa hii leo. Amesema atatangaza majina zaidi katika juma moja au majuma mawili yajayo, na sisi tuko hapa kukueleza na mengi zaidi. Napumzika kisha nitarejea na mengi zaidi zikiwemo taarifa kuu za hii leo. Usiende mbali.